Huyu auliza, baada ya Ramadhani, tukimaliza Ramadhani kuna kutoa zaka za fitri. Sasa watoto watatolewa na nani? Na mama au wajitolee wao wenyewe au watatolewa na baba? Mama halazimu kumtolea mtoto ila ule mtoto ikiwa hajabalighi na amemzaa nje ya ndoa. Mtoto ukimzaa nje ya ndoa huwa ni jukumu la mama kumtolea zaka za fitri. Lakini watoto umewazaa ndani ya ndoa ni jukumu la babao kuwatolea zaka za fitri. Wewe usibabaike, wala usiwe na haja kumpigia simu wala kutaka kujua amewatolea au kutolea, si jukumu lako. Haina haja wewe kujitia mbele mbele, namwambia hataki kuwatolea. Alokuambia wewe ndio kumwambia ni nani? Kwani wewe umeambiwa na sharia umwende umwambie? Wanawake wengine nao pia nao mabaa, madamu wana baba yao, usiwe na haja wewe. Baba yake uko hai, hako hai, uko hai, uko jela, lakini shauri yake nawe kwa hata wapi? Jukumu ni lake, afanye piga ua. Zaka za fitri ni jukumu, watoto ni jukumu kwa yula wazazi. Mzazi wa kiume, wewe huna haja, hasa ukiwa hamuna wema, hasa akiwa hamuna mahusiano mazuri. Nyama kimya, usimulize be wala te. Tafadhali nyamaza kimya. Wajua maana nyamaza kimya? Usimuulize, si jukumu lako. Wewe ni jukumu lako kama mama, ukiwa umezaa mtoto wa haramu ni wewe sasa umtafutie kula, ni wewe. Wala mtu kama huyu haitakiwi tumsaidie. Tukiwa huyu amemzaa mtoto nde ya haramu, musimsaidie. Yule mtoto hana makosa, lakini kumuonesha umama, haya struggle, siwe kierere kilikushika mpaka kwenda ukajazwa mimba. Haya sasa sumbuka umlee mtoto. Haitakiwi kumsaidia mama alozaa watoto wa haramu, haitakiwi. Ukiwa huyu hulea, maana kuna majumba kazi yao kulea watoto wa haramu tu. Nini azao ajaye pokewa, lakini angekuwa azae we hey, ha, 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 huyu hili si jumba la wanaharamu, toka naye, nenda naye wapi? Nenda hoyo alokupa, nenda na zengea na mwingine akupe, zengea na mwingine uweke timu huko, lakini usituletee sisi wanaharamu hapa majumbani. Lakini atakaye kuzaa ndo sasa mtoto wangu nitamfanya nini? Weya kuyeya kuyeya. Hapo ndipo pale niliporudi nyuma, kukawa matatizo, watoto haramu nyumba tele, ukisabu nusu nusu ya familia wana haramu, nusu familia si wana haramu. Yani kama ni kitu ruhusa, ukitaka kuzaa mwana haramu zaa, usipotaka. Sasa madamu watoto wako wana baba yao, usibabaike. Madamu wale watoto bado hawajabalighi au wamebalighi lakini wako chini ya instruction za baba, wasoma. Watoto wangu wameshabalighi, lakini wote mimi nimewapeleka maskuli wasoma, hawafanyi kazi, ni jukumu langu kuwatolea. Ila kutoka shakani mimi nitawaambia, mwanangu, zaka za fitri zako nitakutolea mimi, mwanangu, zaka za fitri zako nitakutolea mimi, mwanangu, zaka kama na yeye kunipa authority, kwa sababu sasa ashabalighi, everything, kila kitu ni jukumu lake yeye mwenyewe, lakini kwamba yeye anisikiliza mimi na mimi ni yulangu kumtekelezea.